Huyu ni nyoka wa ajabu. Naenda kukuonesha wakati huu uweze kumtazama huyu nyoka ni nyoka wa aina gani. Ana maajabu mengi. Ni nyoka ambaye anatema pesa, ni nyoka ambaye ana vichwa 32. Yaani kama ambavyo tunafahamu kwamba binadamu ana meno 32, basi huyo nyoka ana vichwa 32, lakini kila kichwa kinatema pesa. Nimeweza kupata maswali mengi, watu wamesema huyo nyoka anatema pesa kwa namna gani? Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja uweze kutazama. Unayaona haya maji? Hii ni sehemu ambayo ni jangwa kubwa, lakini kuna aina ya maji maji. Sasa humu ndo sehemu ambapo nyoka huwa anakuja kupumzika. Ina maana hili eneo ambalo leo lina nyasi, nadhani kuoneshe hili hapa ni sehemu ambalo nyoka huwa anajianika. Sasa nataka nikuoneshe sehemu ambapo nyoka ni kama makazi yake. Yaani hiyo sehemu nyoka amefanya kuwa makazi yake. Ni nyoka ambaye nitakupa historia, alifikaje, kwa nini yuko hapa, huyu nyoka ni wa aina gani, rangi gani. Nitaenda kukupa vyote. Sasa naenda kukuonesha jumla jumla ili uweze kuelewa kitu gani ambacho namaanisha. Sehemu ambayo nyoka kubwa, hilo joka huwa linapumzika, tumeshapita. Kwa hiyo kama tumeshapita, basi nataka niendelee kukuonyesha na tufike sehemu yenyewe la joka. Hilo joka kwanza huwa lina machale. Kuna vitu ambavyo utaenda kuona kitu ambacho kinaenda kutokea wakati huu. Ni joka mkubwa ambaye ana vichwa 32. Ukitazama utaona kuna njia. Yaani huyu nyoka manake hii imaya ana njia zake ambazo huwa anazipita. Kama hii hapa, unaiona hii hapa imeshuka chini, ni njia ya nyoka ambapo huwa anapita. Lakini ukiangalia miti ya hapa utagundua kitu fulani. Utagundua miti ya hapa imekaa kama nyoka, yani imejinyonga nyonga kama nyoka. Huu hapa ni zoom kidogo uweze kutazama huu mti, umeona? Yes, umejinyonga nyonga kama nyoka. Hapa tena tunapoingia ni njia ya nyoka. Yani kiufupi hii himaya ina njia nyingi sana. Sasa nikupeleke sehemu ambayo nyoka mwenyewe yupo. Leo tunaenda kuona live nyoka mwenye vichwa 12. Hii pia ni njia ya nyoka, hiyo hapo imeshuka. Sehemu ambayo nyoka anapita ina maji maji. Yaani huyu nyoka hapiti sehemu ambayo kavu, anapita sehemu ambayo ina maji maji. Naomba uwe mvumilivu, uende ukatazame nyoka mwenye vichwa 32 live. Ni kitu ambacho utajiuliza mara 1000. Huyu nyoka ni wa aina gani? Ukiangalia mazingira utaona mazingira yalivyo tulivu. Mazingira yapo smooth, yani yapo laini kabisa. Nikiwa namaanisha kwamba ni mazingira ya kuvutia kweli kweli. Ni mazingira ambayo hamna nyasi, ila ukiona kuna nyasi basi ujue hapo ni sehemu ya nyoka. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, basi ni kuombe na nipo chini ya miguu yako. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Tunaingia kwenye geti, maana yake huku pia kuna geti, hauwezi kupita kila njia. Sisi tumepata utaratibu kule, geti kubwa, na ndio maana tukaingia hapo. Kwa hiyo hapo kabla hujaingia kuna utaratibu ambao inabidi ufuate. Kwa hiyo hapa ni getini. Nadhani unaangalia geti lilivyo, Litazame vizuri nikuoneshe. Ili hapa lina milango almost minne, ila manake milango mingine ni ya watu fulani na milango mingine ni ya watu fulani, kwa sababu huyu nyoka pia ni nyoka ambaye anatatua shida za watu mbalimbali. Kwa hiyo tunapita hapa ili nikakuoneshe nyoka mwenyewe yuko wapi. Hapa napita getini, geti langu ili hapa, ili hapa, ili hapa, yes. Kwa hiyo napita sasa getini, sasa napita kwenye geti lenyewe hili hapa, navuka, napita, yes. Sasa hapa tena ni njia ya nyoka. Ukiona sehemu kuna maji, basi hiyo sehemu always inakuwa ni njia ya nyoka. Ni kukame kweli kweli, lakini kuna sehemu kuna maji. Haya hapa ni zoom ili usije ukasema hujaona.
Haya hapa maji hapa ameshuka mpaka huku chini, umeona? Yes, hiyo ni njia ya nyoka. Sasa nataka nikakuoneshe nyoka. Tunakaribia kufika karibu kutazama ili uweze kuona maajabu nyoka mwenye vichwa 32, nyoka ambaye anatabiri, nyoka ambaye anatatua shida za watu, nyoka ambaye hivyo vichwa 12. Kwanza nikupe kwanza kazi za vichwa 12. Kuna kichwa ambacho kinatoa ishara kama ishara, kuna kichwa ambacho kinaongea, kuna kichwa ambacho kinatema sumu kama mtu anataka kuadhibiwa na vitu vingine kama hivyo. Ndio tunaingia hapa, kuna mlima kidogo huu mkali, nadhani umeuona huu mlima, tunapandisha uweze kutazama. Ndio tunaingia sasa sehemu ambapo makazi ya huyo nyoka. Ni sehemu nzuri. Nyoka unajua ni kama shetani. Sasa sijui atakuwa ananisikia, si Kiswahili wanaelewa. Nyoka, nipunguze sauti kidogo. Nyoka ni kama shetani. Kwa hiyo mazingira yake always, yani muda wote huwa yanakuwa ni ya kumelemeta na ni ya kuvutia. Unaona kule? Unaona? Unaona kule? Yes. Umeona? Umeona? Sawa. Naomba nikupeleke mpaka sehemu ambayo mpaka kule tunafika. Mimi siwezi kuogopa kitu chochote kwa sababu mimi nimeletwa duniani kwa ajili ya kuwaonesha maajabu ya dunia, si ndio eh? Yes. Sasa hapa ni eneo la nyoka, ni zuri. Ukitazama unaona kama vile njia za nyoka nyingi hizi, utaona kama mapango, lakini hizi ni njia za nyoka. Umeona? Ni nyoka mwenye vichwa 32 ambaye anatema pesa. Yaani ukisikia joka la kutema pesa, sijui Freemason, sijui imefanya nini, basi huku kuna husika kwa 100%. Ndio tunaingia, ngoja tushuke. Mimi nataka nikuoneshe, ni sehemu nzuri jamani, ni sehemu nzuri kiukweli. Ukitazama utajua kwamba kweli Mungu aliumba vitu vizuri. Ni sehemu nzuri ambayo yani unaweza ukatamani hata ukifika upigie picha, lakini ukipiga picha pia kuna kitu kinaweza kikatokea. Sasa ndo tunaingia sasa sehemu ambayo I mean kwenye hilo jumba la joka. Unapotembea humu, unapofika hapa masheti, kwa mujibu tulivyoelekezwa na tupite njia ya nyoka. Kama nilivyokuwa nimewambia awali kwamba njia ya nyoka ina maji. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja ili uweze kutazama kitu gani ambacho kipo kwenye hii njia ya nyoka. Tunapita ni njia hii hapa, unaona ina mapango haya hapa, umeona? Hizi zote ni njia za nyoka. Unaona vidude vidude vidogo vidogo hivi ni njia za nyoka hizi. Hizi umeona? Ni mbali sana huku, yani unaweza ukajua ni wapi. Hii sio Tanzania. Ni Tanzania yani pembeni sana. Unaona mapango yalivyo mazuri, yanameremeta, yanawaka, ni mazuri kweli kweli. Sasa nikuoneshe, ndo tunaingia sasa kwenye geti kubwa. Umeona, nikuoneshe hapa, mimi ni hivi hapo ndo tunaingia sasa. Sasa njia yenyewe ni hii hapa. Ngoja nikusaidie kuzoom hapa ili usije ukasema hujaona. Njia yenyewe ambayo sisi tunapita ni hii hapa. Ambayo sisi tunapita hii hapa, hii hapa, hii hapa. Umeiona? Umeiona? Umesha subscribe sasa, sio mimi nakuleta mpaka huko alafu unakuta huja subscribe. Sawa. Tunaanza kuingia sasa. Sasa unapoingia hapa inabidi unakuwa na utulivu. Tulia kwa makini, sikiliza. Hapa siongei tena, nisikilize mpaka mwisho, utaenda kuona nyoka mwenyewe. Uzuri hapo utakutana na nyoka mwenye vichwa 19 ndo atakaye kupokea. Kwa hiyo hapa tutaanza kuona nyoka mwenye vichwa 19 atatupokea, alafu tutaenda kukutana na nyoka mwenye vichwa 32. Ni nyoka ambaye anatema pesa, ni nyoka ambaye anatatua shida za watu mbalimbali, ni nyoka ambaye ana kichwa kinachoongea. Ni kitu ambacho utajiuliza maswali mengi, na hapa ndo tunaingia. Ni ndani kwelikweli hapo ukitazama utaona tumeingia kwenye handaki kubwa sana. Umeliona? Yes, umeliona hilo hapo eh? Yes, ni handaki kubwa kweli kweli. Yaani ukitazama hapo unaona kabisa humu ndani ukiingia basi ni unapotea mazima, si ndio eh? Yes. Kwa hiyo tunaenda kuwatazama ili uweze kujua mengi usiyo yajua. Karibu tu enjoy na tuendelee kutazama kitu gani ambacho kipo ndani, si ndio? Yes, hapo ina maana hapa hii ni njia ya nyoka bado tunaendelea kupita. Hapa unapiga kona, hapa unapiga kona. Ukishapiga kona maana yake unaendelea kupata uhalisia wa kitu. Ni ndani kweli kweli huku, si umeona? Ina maana unavyoingia huku kuna kagiza fulani kanakuwa bado kanaendelea kuingia. Tupite sasa tu, naogopa.
Tuende tuone sasa kitu gani ambacho kipo. Naogopa hila. Jamani, hakikisha umesubscribe basi ili mimi hata kama huku nitang'atwa niwe nang'atwa ukiwa umesubscribe hapo. Tunaingia kwenye hii kona. Tumeshafika hapa sasa. Ina maana ni geti hili hapa la mwisho ambalo tunaenda kuona vitu vya maajabu. Ni geti hili hapa, umeliona? Hili hapa, hili hapa ndio tunaenda kuona sasa miujiza yenyewe. Kaa hapo hapo ili uweze kutazama. Kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Sasa mtazame nyoka mwenyewe huyu hapa.